Tangu bodi yetu ilipokabidhiwa jukumu la kusimamia mamlaka hii kwa niaba ya serikali, tumekuwa tukifanya kila jitihada za kujifunza kwa haraka mambo mbalimbali yaliyopo pamoja na kufanikisha mchakato wa kuunganisha DAWASCO na DAWASA, ikiwa ni pamoja na kupata management mpya ya DAWASA. Baada ya kuhitimisha mchakato huu, bodi itaanza kufanya ziara mbalimbali za kufuatilia kwa karibu utoaji wa huduma ya maji katika maeneo mbalimbali yanayohudumiwa na DAWASA, ikiwa ni pamoja na kukagua hali ya miundombinu iliyopo, uendeshaji, usimamizi na uanzishwaji wa miradi mbalimbali ya DAWASA, lengo likiwa kutekeleza maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri kuwa tusiwe wajumbe wa bodi ya makaratasi. Uzinduzi wa management hii mpya unaofanyika leo ni matokeo ya zoezi la kusaili watumishi walioomba nafasi mbalimbali za uongozi katika mamlaka hii. Kazi hii haikuwa nyepesi. Bodi ilitekeleza zoezi hili kwa uadilifu, usiri mkubwa na kufuata sheria na taratibu. Ni matumaini yetu kuwa management hii ambayo tunaizindua leo itakwenda kutekeleza malengo ya mamlaka hii ya DAWASA kwa weledi na uaminifu. Afisa mtendaji mkuu ametuhakikishia hapa kuwa pale ndani wakati wa mazungumzo kuwa yeye na timu yake ameandaa mipango kabambe ya kutekeleza malengo yaliyoainishwa. Ni imani yetu kuwa kila mfanyakazi anafahamu malengo ya ujumla na malengo mahususi ya DAWASA. Hivyo tunaamini kuwa utekelezaji utafanyika kwa ufanisi na mafanikio makubwa sana. Kule jeshini nilipokuwa hapo awali, kuna msemo kuwa hakuna askari wabaya, na kama wapo askari wabaya, basi tatizo lipo kwa viongozi. Kwa hiyo ni imani yangu kuwa hata huku DAWASA hakuna mfanyakazi mbaya. Kama ataonekana mfanyakazi mbaya yoyote, basi hilo litakuwa ni tatizo la kiongozi wake wa idara, ambaye bila shaka atakuwa ameshindwa kumsimamia ipasavyo, lakini pia kumwangalia vizuri ipasavyo. Ni muhimu sana viongozi mbalimbali wa DAWASA wakawa makini sana katika kuwaongoza wote walio chini yao, lakini vile vile katika kuhakikisha kwamba wanahudumiwa vizuri kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Mimi nina imani kubwa kuwa viongozi na wafanyakazi wote hapa, kila mmoja yuko tayari kutekeleza kikamilifu majukumu yake. Kwa kutambua na kuthamini dhamana nzito tuliyokabidhiwa kama bodi ya DAWASA, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu wote kwa kushirikiana na management mpya pamoja na wafanyakazi wote wa DAWASA kuboresha huduma ya maji kwa maeneo yote tunayoyahudumia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati Wageni wote na viongozi mbalimbali mliohudhuria hapa. Natoa shukrani maalum kwa waandishi wa habari kwa kuendelea kuhabarisha umma kuhusu masuala ya maji na hasa umuhimu wa utunzaji wa vyanzo na miundombinu ya maji na pia kuhusu umuhimu wa kulipia huduma ya maji wanayopata. Aidha, natoa shukrani nyingi sana kwa wafanyakazi wote wa DAWASA. Kwa umuhimu wa pekee, naomba nikushukuru sana Katibu Mkuu. Umekuwa karibu sana na bodi yetu na umekuwa makini sana katika kusimamia mchakato wa mabadiliko ya kimuundo ya mamlaka hii. Hivyo basi, ni matumaini yetu kuwa DAWASA mpya itakidhi matarajio ya serikali yetu ya awamu ya tano chini ya uongozi imara, mahiri, shupavu wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kuhakikisha kuwa huduma ya maji inawafikia wakazi na watumiaji wote wa jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine husika ya mkoa wa Pwani.